Mimi naitwa Elias Mwakyusa ambaye ni mwenyekiti wa wananchi wa Asae na Ituha wenye malalamiko dhidi ya kilimo. Sisi wananchi wa Asae na Ituha tumepakana na taasisi ya kilimo ya Uyole. Hapa tulipo ni eneo ambalo tumepakana na taasisi ya kilimo Uyole. Sisi wananchi wa Asae na Ituha, haya malalamiko ni ya muda mrefu sana. Tuna eneo letu hili ambalo lina ukubwa wa hekta 26.79 ambayo sasa na heka 67. Eneo hili lina wananchi 166 ambao wanalitumia kama wamiliki wa asili toka mwaka 1968 na mpaka sasa wanalitumia kama wamiliki wa asili. Na eneo liko pamoja na maeneo ya matambiko na lipo hapa. Kwa hiyo hili tumelidai kwa muda mrefu na mpaka tukafikia hatua ya kumwona Waziri Angela Mabula ambaye ni waziri wa ardhi. Sasa alimwagiza mkurugenzi kwamba huu mgogoro ni wa muda mrefu, kwa hiyo naomba nakupa wiki mbili mkurugenzi, mgogoro uishe nisione tena. Pamoja na kumwagiza mkurugenzi, lakini mkurugenzi alifanya kazi yake yote kuwaomba katibu mkuu wa kilimo aweze kurejesha eneo hili kwa wananchi au kufidia. Atoe tamko lake ndani ya wiki mbili kumjibu waziri, lakini hakuna kitu chochote kilichoendelea. Baada ya hapo, taasisi ya kilimo wakaanza kufanya vitendo vya ajabu. Badala ya kujibu, wakaandika barua kwa kamishina wa Nyanda za Juu Kusini kwamba eneo hili wanataka wagawe vipande vipande. Ndipo tuliposhituka kuona kwamba kwa nini hawajajibu swala ambalo amewaagiza waziri wa ardhi. Na swala hilo tuliamua kuondoka kwenda Dodoma kwa waziri wa kilimo. Tulipoonana kule Dodoma, akasema sasa mimi nimewasikiliza nyinyi, lakini mpaka niwaite wa kilimo wawepo na nyinyi mwepo, niangalie pande zote mbili. Na waziri alikuja katika eneo hili husika mahala hapa hapa tulipo, na akakutanisha na sisi na wakilimo, akiwepo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na idara ya ardhi na idara mbalimbali. Kitu alichotamka waziri alisema, mimi eneo hili nimeliona na siambiwi kwamba sijaliona kama ilivyokuwa naambiwa. Kwa hiyo nimeliona eneo lenu, ila nawaomba wananchi, mnahitaji nini? Wananchi wakasema sisi tunalihitaji eneo letu tuweke kwenye matumizi, tupate kibali cha kuwa na matumizi. Baada ya hapo waziri alisema mimi naenda Dodoma, alafu nitawapa majibu ndani ya wiki mbili. Mpaka sasa hakuna majibu yoyote. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ili swala mpaka sasa hivi hatujapata mrejesho wowote. Kwa hiyo tunaomba msaada wako. Mgogoro huu ni wa muda mrefu sana toka nyuma. Tumeweza kulidai hili eneo toka mwaka 2013 mpaka sasa tunadai, hakuna majibu yoyote. Kwa hiyo tunaomba tusaidie hili swala. Kama tulivyofika ofisini kwako Dodoma, ni sisi na kamati yangu tukilia kilio kwa ajili ya eneo hili na ulitusaidia. Kwa hiyo mpaka sasa ule mgogoro tulipokufikishia Dodoma hatujatatuliwa mpaka sasa. Tunaomba msaada wako.
Kwa jina langu naitwa Kristina Nyambo. Kilio changu ninacholia, msaada wangu ninayouomba, nina watoto 15 ambapo pakupaweka sipaoni mimi. Nataka nijenge, wanaomba, naomba wanipe nijenge. Watoto wangu niwapeleke wapi? Na wajukuu nao, wajukuu wako 30, lakini pakupapeleka nashindwa. Kiwanja ninacho, nataka watoto wangu wajenge, pakuwapeleka sipaoni.
Nyamaza, jikaze mama.
Haya mama, tushasikia. Haya.
Haya mama, tumesikia.
Kwa jina naitwa Richard Jonas Mwantengule. Richard Jonas Mwantengule. Mimi ndiyo chifu wa sehemu hii nikishirikiana na mzee wangu Mwashinga ambaye ndiye chifu mkuu. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Haya mashamba baba alikuwa anayamiliki. Na hawa watu baba ndiye aliyowagawia kwamba jamani, limeni hapa, limeni hapa, limeni hapa. Sasa cha kushangaza, mali za watu zipo, tunaambiwa hili shamba ni la kilimo. Sasa tunastaajabu, kwa nini liwe mali ya kilimo? Ndio maana tumemwona sasa tulipopata kwamba wakwetu amekuja, maana yule alikuwa wa wengine, alikuwa sio wa kwetu, na diwani alikuwa sio wa kwetu. Sasa kwa sababu wa kwetu wamekuja, tumeona sasa kilio kiishia hapa. Mheshimiwa Tulia, lile ndio tambiko letu lile pale. Kwa hiyo nalia kilio hicho kama chifu mdogo, nalia kilio hicho kwa sababu ni kwamba huwezi kunyang'anywa mtu na haki yako ndani ipo. Wanasema wao wamemiliki. Sasa wamemiliki vipi bila kuongea na sisi? Hapo ndipo tunaposhindwa. Kwa kweli tunaomba kilio hiki mheshimiwa, wewe nimesema tumepata pa kuanzia, maana tuko nyuma tulikuwa tunakwenda kama mzigo. Tumeanza kudai toka wakati huo, mbunge hapa hajaonekana, diwani naye tulikuwa naye alipoona makubwa akatoroka mpaka leo. Asanteni sana.
Mimi naitwa Loketi Masoko Mwanshenga, ni chifu wa Mbeya jiji na Mbeya vijijini. Sintaongea mengi kwa sababu chifu wangu mdogo ameongelea, na kweli tatizo hapa ni la muda mrefu sana, na tumedai, tumeshindwa na hawa vijana wote wenye mashamba hao tukashirikiana kwa pamoja, lakini mpaka leo hatukupata bahati. Kwa hiyo naomba kwamba tambiko lile pale la miaka nenda tangu mababu zetu tunatambika pale, na miti yale ni ya kupanda. Sasa cha kushangaza kwamba ni kilimo, ni kwamba tunashindwa. Mtu akutusaidia awe ni nani? Na tumetembea kila kona, peka tumezila, kila mtu anazila tena anakuja anazila, wengine wamekufa kwa sababu ya kudai shamba hili, mashamba haya. Mimi nilikuwa naomba kwamba tukisaidiwa na mheshimiwa mbunge wetu, tunaomba pakulilia, hakuna mahali pengine, ni mbunge wetu atufikishie hizi salamu kwa wahusika. Tumejuta sana, watu wanataka wajenge vibanda, tuwe huru. Kulipa wameshindwa, lipeni wanashindwa, kutupa shamba wanashindwa. Na hii yani tunalima tangu mwaka 70 ngapi, 74
68 toka tumeanza sisi tukiwa wadogo wadogo.
Tunalima, lakini tunalima sisi na mazao yetu. Sasa tukitaka kubadilisha, unaweza kujenga, unafanya. Sasa ndio tunastopisha kwamba hamna cha kujenga, hamna cha kufanya nini. Kwa nini? Kama wangetulipa tusingekuwepo. Sisi hatuwezi kushindana na serikali na tungelewana. Sasa leo hii na kama tunadhulumika, tunaomba mheshimiwa, hili jambo utufanyie, labda roho zetu wakina mama naona wamejitokeza, wengine wanalia, wamekuona kama wewe ni mkombozi wetu. Asanteni sana.
Ndugu chifu wetu Rocket Masoko Mwashinga na machifu wote mlioko hapa, ndugu wananchi, habari za asubuhi. Poleni na changamoto hizi za mgogoro. Mgogoro huu ni kweli tuliletewa taarifa na sisi leo tumefika hapa tuweze kuona mazingira yenyewe, lakini tuelewe vizuri mgogoro unahusu kitu gani. Lakini tumepata picha hapa kwamba wananchi mnaruhusiwa kutumia eneo, lakini mnakatazwa kuendeleza kwa maana ya majengo. Kwa hivyo sisi tukitoka hapa, na tumeonyeshwa pia ramani zilizoko hapa, tutaenda tuwasikilize wenzetu hao wa kilimo, tuone hoja yao ni ipi. Alafu kwa sababu sisi upande wetu tumeshapata picha hapa, tunaelekea hapo sasa hivi kilimo, kwa sababu hata wale wa eneo la Itua kule ambao maeneo yao ya makaburi, na wao wamekatazwa kufanya chochote, na wao ndo wameondolewa kabisa, wao hata kulima hawaruhusiwi. Lakini kuna watu wanafanya kilimo juu ya makaburi, nao tunaenda nao pale.
Kwa hiyo tunaelekea hapo kilimo tukapate maelezo yao kwa nini wameweka hilo katazo. Tukishapata hayo maelezo yao, basi tutajua namna ya kumaliza huu mgogoro uliopo kati yenu wananchi wa mtaa wa Sai hapa kata ya Ilomba na wenzetu wa kilimo.
Omba mama yetu, na ndicho kile tulichokuomba siku ile, kama unanikumbuka pale Ituha sana. Hata sasa hivi kwa wanafunzi nimetengeneza deski mbili pale nilipokuwa nakuomba pale. Na leo hili mama nakuomba kama mheshimiwa katutetee. Tumelia miaka 10, tulifungwa miguu na mikono. Hili jambo mpaka tumefika kwa rais, barua zipo pale. Kwa waziri mkuu nilienda mimi mwenyewe. Huyu Hasunga mpaka aliniambia mimi huku umekuja kutafuta mwanamke mlimani huku. Ndicho alichoniambia. Nilienda Dodoma, tunakuomba mheshimiwa tusaidie kama tulivyokupa kula zetu. Kuna wengine wa Mbeya Mbeya, lakini sisi mama tulisema safari hii ni wewe. Na usipotusaidia huu mgogoro, wapo wakubwa hapa ndio wanaong'ang'ania hili eneo. Ndani yake kuna funza. Mbeya hii hasa tumewakosea nini? Na ndio mama tumekwambia ngoja tukupe utoe funza ambazo ziko hapa Mbeya. Tatizo ni nini? Wanaletwa kuja kula. Hawapendi kutatua migogoro ya wanadamu hao. Tunalia. Waandishi wa habari hao tumeita safari moja hapa, wamekatazwa kurusha habari. Sasa tunashindwa si kuelewa maana waandishi wa habari wanatusaidia nini? Lakini rais wetu amesema, naibu spika, mrudi sasa mtusaidie kutatua haya matatizo. Yaani nakwambia mama yangu tusaidie. Anasema nimechoka na kero za wananchi. Na kweli wananchi tumeshachoka mama. Tumefuatilia, tumeshachoka, ufikii miguu yaliyofungwa ndio sisi. Na kushukuru mama kwa kupita kwako. Sasa hivi hata nikilala nalala na raha zangu. Picha yako iko kitandani. Kila nikiamka naiangalia, Mheshimiwa Tulia huyo hapa. Haki ya Mungu kama mama yangu alivyonizaa, picha yako iko kitandani. Nikiamka namwambia mama, huyu ndio atakaye tuondolea kero mkoa wa Mbeya. Tunalia kweli kweli. Ila eneo hili wapo vigogo. Mimi nimemaliza, asanteni sana. Jina mimi naitwa George Wilson Songela. George Wilson Songela ni mkazi wa Ituha na Sai.